Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jana tulisoma mlango wa 5 na tukasema kuna baadhi ya faida chache tutakazozizungumzia leo insha Allah taala. Mlango wa 5 ambao ni babu qadri alma'i alladhi yuktasalu bihi min aljanaba. Mlango unaozungumzia kuhusu kiwango cha maji kinachotakiwa kitumike kwa kuoga janaba. An Abi Salamata ibn Abdurrahman qala, huyu Abu Salama anasema ya kuwa dakhaltu ala Aisha radhiyallahu anha, niliingia kwake Aisha radhiyallahu anha, ana yeye wa akhuha min ar-radha, na akiwa na kakake Aisha kwa kunyonya. Huyu Abu Salama aliingia kwa Aisha akiwa maandamana na kakake Aisha kwa kunyonya. Huyo kakake yasemekana alikuwa anaitwa Abdullahi ibn Yazid. Fasalaha an ghusli nabii sallallahu alaihi wasallam min aljanaba, akamuuliza kuhusu kuoga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokamana na janaba. Fada'at Aisha akamjibu kwa vitendo. Fada'at biina'in qadri sa'i, akaitisha chombo ambacho kina maji ambayo kiwango chake ni kama saa moja. Na tulisema saa ni pishi. Saa tunaita kuwa ni pishi, ambayo pishi moja huwa ina arba'atu amdad, ani mudu nne. Na mud manake ni kibaba. Kibaba huwa manake ni maji ambayo unaweza ukayachota kwa mikono miwili, ama kama ni chakula pia kama unaweza ukichota kwa mikono miwili. Sasa kila mikono miwili unapochota hivi inakuwa ni kibaba kimoja. Sasa unapochota mara tatu mara nne inakuwa ni saa moja, ambayo ni saa moja. Sasa alipoitisha maji ambayo yalikuwa kiwango hicho, faghtasalat, akaoga. Huyo ni Aisha, akaoga. Lakini anaoga kwa ajili ya kuwafundisha wale waliomuuliza namna alivyokuwa anaoga Mtume. Wa bainana wa bainaha sitrun, na kati yetu, wa bainana, kati yetu sisi, wa bainaha, na kati yake yeye Aisha, sitrun, kukawa kuna pazia. Fa afraghat ala ra'siha thalathan, akamimina maji juu ya kichwa chake mara tatu. Qala, anasema Abu Salama, wakana azwaju nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaakhudhna min ru'usihinna, wakipunguza sehemu katika nywele za kichwa chao, hata takuna, mpaka hizo nywele zinakuwa kalwafrati, ani nywele ambazo kiwango chake ni kufikia kwenye masikio. Alwafra ni nywele ambazo huwa zinafika kwenye masikio na hazipiti hapo. Naam. Sasa hadithi hii tukasema inaeleza kuhusu kiwango ambacho yatakiwa Muislamu akitumie kwa kuoga janaba, kiwango ambacho pia Mtume alikuwa anakitumia na pia ndio kiwango ambacho Aisha akakitumia kwa kuwajibu wale waliomuuliza kutaka kujua kiwango cha maji na pia kujua namna alivyokuwa anaoga Mtume. Lakini tukasema ya kuwa si lazima kutumia kiwango hicho hicho, Ama kumaanisha kuwa si haramu kupitisha hicho kiwango, isipokuwa hii hadithi na hata hadithi zingine zinazoeleza mambo kama haya zinamaanisha kuwa yatakiwa Muislamu ajitahidi kadri ya uwezo wake kutofanya israfu wakati wa kutawadha na hata wakati wa kuoga, atumie maji ambayo si mengi kupita kiasi. Lakini saa maji ambayo si mengi kupita kiasi si lazima yawe ni saa moja, yanaweza kazidi, lakini saa kizidi yasizidi kupita kiasi. Kama vile kuna watu ambao huwa unaweza kupata kuwa anaoga na karibia ndoo tano, ndoo tano zote ni kuoga tu. Kivipi? Hasasa kwa wale ambao huwa kwenda kuoga wanachukulia kama nini, raha fulani yani, ama kama burudani. Unaweza kupata kwenye sehemu yake ya kuoga ambayo ni bafu, ameweka pale beseni kubwa kabisa ambayo inaanzia huko mpaka huko karibia futi 6. Akitaka kuoga na jaza maji pale ndani, alafu anaweka sabuni, alafu anajilaza, alafu anatulia tu hapo ndani, na ile maji yanakuwa vuguvugu kidogo, kwa hivyo anasikia raha tu, lakini yote hiyo anahesabu kuwa anaoga. Kisha sasa anaanza kama ni kujisugua kidogo kidogo taratibu, na kama na wakumsugua anamsugua taratibu, alafu kisha baadaye hayo maji yote yanahesabika kuwa yashatumika, anayafungulia, yanaenda wapi? Sehemu ya maji chafu. Hebu niambie, ameoga na maji kiasi gani huyu? Atakuwa maji mengi sana atakuwa ameyatumia. Sasa si vizuri, labda mtu anaweza kafanya hivyo kama mara moja tu hivi kwa mwezi ama baada ya miezi miwili mitatu, kwa sababu ya yani kujifurahisha. Si makosa Muislamu kujifurahisha, lakini kwa kila siku afanye hivyo maji mengi kiasi hicho, itakuwa bila shaka hiyo si vizuri, na ni moja katika israfu ambayo haifai. Ambapo haya maji ambayo tunaita kuwa ni saa kwenye ndoo, kuna saa ngapi? Unajua kuna zaidi ya saa 5 kwenye ndoo moja. Tena ile ndoo ya 20 lita, kwa sababu saa moja tumesema ina takriban kama lita 2.5 hivi mpaka lita 3. Sasa kama lita 2.5 mara 4 hizo ni lita ngapi? Lita 10. Na tena mara 4 lita 10 hizo kuna lita ngapi? Kwa hivyo kuna saa ngapi pale? 8. Ikiwa ni ndoo ile kubwa ya inabeba maji ambayo lita 20. Lakini hii ndoo ndogo hii ya lita 10, na wengi wakioga watumie ndoo ndogo ya lita 10, wanatumia ile kubwa ile. Sasa kumaanisha kuwa hata hiyo ndoo pia, yaani ni vizuri Muislamu akitumia basi asitumie ndoo imejaa. Unaweka ndoo kama nusu yake hivi ama hata robo yake, alafu unaoga mpaka unamaliza basi. Na kisha hawa ambao tunazungumzia si kama sisi, walikuwa ni watu ambao wana nywele za singa. Unajua mtu ukiwa na nywele ya singa huwa yani ukisafisha ile nywele sijui, lakini mimi sina hiyo nywele, lakini ninavyodhani inataka maji mengi yani ndio isafishike. Ama hizi zetu pia zinataka maji mengi, ambazo hata huwa tuweke nywele nyingi yani mara nyingi unanyoa hata kichwa hakina nywele. Sasa mtu ambaye hana nywele kichwani, kwa sababu nywele zake hata akisema aweke hazikui kubwa zikawa mpaka wapi, na kisha baadaye zikikuwa kubwa zinamsumbua, akichana zichaniki. Naelewa? Sasa ina maana kuwa mtu ambaye ana nywele kwenye kichwa, nywele kidogo, yeye ana sababu gani ya kutumia maji mengi? Sababu sehemu kubwa ambayo huchukua maji mengi ni kichwa, kuosha kichwa, nywele hizo mpaka zitakate, alafu zisafishe mpaka utoe sabuni ndani. Kwa jumla ni vizuri mtu ajitahidi kutumia maji machache. Hiyo ndio mada kubwa ya hadithi hii, yaani kujitahidi kutumia maji ambayo si mengi kupita kiasi. Jambo lingine ambalo pia hadithi inazungumzia ni kuwa masahaba kwa hakika walikuwa na bidii ya kutaka kujua dini yao. Waangalia, huyu ameenda na mwenzake na lengo kubwa wanaenda kuuliza jambo la dini. Na Aisha radhiallahu anha kwa vile alielewa kuwa hao wamekuja wanataka kujua, akaona asiwafundishe kwa maneno tu, akataka awafundishe kwa vitendo.
Kisha pia hadithi pia inazungumzia kuhusu kuwa mtu anapooga anatakiwa ajistiri, asioge mbele ya watu wakimuona hivi. Licha ya kuwa huyu ambaye ni nani aliyekuja ni mahramu wa Aisha, sababu alikuwa kaka yake kwa kunyonya, lakini hivyo pia hafai kumuona mwili mzima akioga. Kwa hivyo akawa amestiri, ndio akawa anaoga sasa kwa kuwafundisha. Lakini pia hadithi inazungumzia kuhusu jambo ambalo ndio tutalizungumzia kidogo kwa urefu, na jambo lenyewe ni kuhusu kuwa wake za Mtume walikuwa wakinyoa nywele zao, walikuwa wakinyoa nywele zao. Sasa hapa ndio muhimu kulijadili jambo hili. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema yajuzu lilmar'ati an taqussa sha'ra ra'siha, yaruhusiwa kwa mwanamke kupunguza nywele za kichwa chake, nywele za kichwa chake. Na hapa tunazungumzia hivi ama amesema hivi ili ieleweke, wakati tunachozungumzia hapa nywele za kichwa. Ama kuhusu nywele za sehemu zingine hizo tunajua hukumu yake ni tofauti. Sasa nywele za kichwa kwa mwanamke huwa anaruhusiwa kupunguza hizo nywele, lakini bishartaini, kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, alla tatashabbaha birrijali fi dhalika, asijifananishe na wanaume kwa kupunguza nywele zao zake. Kwa nini? Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam la'ana almutashabbihati minan nisa'i birrijal wa huwa ya'ummu kulla tashabbuhin. Mtume amelaani wale wanawake wenye kujifananisha na wanaume, na huku kujifananisha ni kwa kila kitu ambacho ni mahsusi kwa wanaume, mwanamke hafai kukifanya, na kila kitu ambacho pia ni mahsusi kwa wanawake, mwanaume hafai kukifanya. Sasa ikiwemo ni namna ya unyoaji wa nywele. Kwa hivyo hiyo ni sharti ya kwanza. Siku hizi unaweza kupata wasichana wananyoa nywele, ukimuona hivi unaweza kadhani ni mvulana vile amenyoa nywele. Tena si tu kunyoa nywele alafu zafanana mvulana, bali hata nywele zake anazinyoa kwa njia ya haramu. Ani hizi design za siku hizi ambazo ni za haramu za kunyoa, unasema chinja, ananyoa huku na huku, anaacha katikati. Ukimwona hivyo unashangaa ati ni mwanamke. Staili ambazo ni za haramu na ambazo kwa mara nyingi wanaume ndio wanatumia, lakini hata kama wanatumia, lakini haramu bado wanaume kutumia staili hizo. Sasa Mtume amekataza mwanaume kunyoa kaza. Kaza manake ni kunyoa nywele ya kichwa baadhi ya sehemu na kuacha baadhi ya sehemu, ani zisitoshane. Kwa imo nywele zote zitoshane ama uache zote hivyo. Sharti ya pili, alla tatashabbaha, ni kuwa mwanamke anaponyoa nywele zake na akazipunguza asijifananishe bilkafirati, asijifananishe na wale wanawake wa kikafiri vile wanavonyoa nywele zao. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu wasiokuwa Waislamu ambao dini yao sio Waislamu, makafiri, basi atakuwa kama hao. Sasa hii ina maana kuwa ikitokea ya kuwa makafiri wana style fulani, wale wanawake kafiri wana style fulani ambayo wanaitumia kunyoa nywele zao, kisha lafeti mwanamke wa Kiislamu akiona hivyo, yeye pia akanyoa nywele zake kwa style hiyo, sasa hapo ni haramu. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo, lakini ikiwa tu atanyoa, si kwa kuwaiga makafiri wanawake, wala si kwa sababu ya kujifanisha na wanaume, basi hapo itakuwa hamna makosa yoyote. Fayajuzu laha, kwa hivyo yaruhusiwa kwa mwanamke Antakusa sha'raha, kupunguza nywele zake, fima ada dhalika, ikiwa atakuwa amepukana na hayo mambo mawili. Idha kana lizinatin, ikiwa anaona kuwa kupunguza nywele zake anapunguza kwa ajili ya kujipamba, lizina, kwa ajili ya mapambo, watajammul lizauji, na hata kwa sababu ya kujipamba kwa ajili ya mume wake. Bidalili hadithi Abi Salamata fi Sahih Muslim, na dalili ni ile hadithi ya Abu Salama inayopatikana kwenye Sahihi Muslim, hadithi ambayo tumeisoma hivi punde, ambayo mwisho wake ni kuwa anasema kuwa wanawake za Mtume alikuwa akipunguza nywele zao. Wasuila ash-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala an hukmi qassi al-mar'ati sha'ri ra'siha. Ibn Baz aliulizwa kuhusu hukumu ya mwanamke kupunguza nywele za kichwa chake. Faqala, akasema Sheikh Ibn Baz, la na'lamu fihi shay'an, hatujui kuwa kuna chochote kilichozungumzwa kuhusu jambo hilo, ani chochote ambacho kimezungumzia kuwa jambo hilo ni jambo ambalo ni makosa, almanhi anhu. Huwa akasema kuwa almanhiyu anhu, kile ambacho kimekatazwa kwa wanawake, huwa alhalqu, ni kule kunyoa nywele zote akabakia kipara. Hiyo ndio imekatazwa kwa wanawake, hafai mwanamke kufanya hivyo. Ama antakuswa min tulihi fala basa, ama kule kupunguza urefu tu wa nywele zake zibakie size anayotaka, hapa hakuna makosa yote. Waqala Ibn Uthaymeen, na Sheikh Ibn Uthaymeen akasema laysa fi nususi ma yadullu ala alkarahati au at-tahrimi, hakuna dalili yote ambayo yaonesha kuwa ni makruhu, aniyachukiza, au ni haramu, ya kuwa kwa mwanamke ni makruhu ama ni haramu kunyoa nywele zake. Wal aslu adamu dhalika, na asili ni kuwa ni kutokuwepo makruhu hiyo ama haramu hiyo. Fayajuzu, kwa maana hiyo sasa inajuzu lilmar'ati, kwa mwanamke, an ta'khudha min sha'ri ra'siha, kupunguza baadhi ya nywele za kichwa chake, khilafan lilhanabila, na hiyo ni kinyume na madhehebu ya Hanbali, alladhina qalu bikarahati au tahrim, ambao walisema kuwa mwanamke ni haramu ama ni makruhu kukata nywele zake chochote, yani asipunguze nywele zake wala asizikate kabisa, aziache hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo ndio sawa kwa mwanamke akitaka anapunguza nywele zake, na jambo hilo ni jambo ambalo limeruhusiwa, halina ubaya yote. Kwa hivyo jambo ambalo limekatazwa kwa wanawake nini? Ni kunyoa nywele zote abakie bila nywele kichwani, na hiyo imekatazwa ndiyo, lakini pia ikiwa anafanya hivyo kwa sababu ya dharura, mfano labda ni mgonjwa, ana ugonjwa wa kichwa kiasi cha kuwa nywele zake yani kichwa chake yani kina ugonjwa fulani, kwa hivyo mpaka anyolee nywele ndio saa aweze kupaka dawa vizuri ambayo itamtibu hiyo shida yake ambayo anayo, basi hapo itakuwa pia si makosa kunyoa nywele kwa sababu ya dharura. Lakini tu kunyoa mpaka abakie bila nywele, hilo si jambo zuri. Na kwa ukweli ni kuwa nywele kwa mwanamke ni moja katika pambo. Nywele kwa mwanamke ni moja katika pambo, lakini inakuwa ni pambo pale atakapokuwa ana uwezo wa kuzihudumia hizo nywele zake. Lakini sasa akiwa hana uwezo wa kuzihudumia vizuri nywele zake na kaziacha nyingi, tena hizo nywele zinageuka zinakuwa ni moja katika nini, katika sura mbaya, ama zinaharibu kabisa ni ile picha yake. Yani naweza hata akawa kama wazimu, kimwangalia nashangaa huyu ni vipi, kwa sababu nywele zikibakia bila kutunzwa, kwanza zinakuwa zimechakaa, chafu, zinanuka, na kisha baadaye pia ndani wanaingia wadudu wale chawa. Sasa inakuwa manake hapo hata tafarani kabisa, haupendi hata kumkaribia mwanamke, sababu vile nywele zitakuwa zinanuka na ndani kuna msitu hapo, wanyama wamejaa ndani, na kisha baadaye zenyewe zinakaa vibaya mpaka hata haziangaliki. Sasa Ikiwa ni hivyo na anaona kuwa yeye hana uwezo wa kuzitunza, basi ni vizuri azinyoe, azipunguze, abakishe kiasi ambacho anaona kuwa hii sasa naweza nikazitunza. Lakini sasa baadhi ya maulama wakasema kuwa je, hawa wake za Mtume kule kunyoa nywele zao, hili jambo walilifanya Mtume akiwa yuko hai ama wakati huo ilikuwa Mtume ashakufa? Sasa baadhi ya maulama wanasema kuwa wale wake za Mtume walifanya hivyo baada ya Mtume kufa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa waliona ya kuwa sasa madamu Mtume ashakufa, sisi tena hatuna sababu ya kubakia na hizi nywele kuwa tujipambe. Tujipambia nani? Na yule mume wetu ashakufa na hakuna anayeweza kutuoa baada hapo. Na kisha wakaona kuwa labda zile nywele kuzikata ziwe ni fupi huwa ni wepesi kwao kuzihudumia kuliko zikiwa ni ndefu. Na ni kweli, mwanamke akiwa na nywele ndefu kuzihudumia huwa ana kazi zaidi kuliko zikiwa ni fupi. Nielewa? Sasa kwa maana hiyo ni kuwa wakaona afadhali basi wajipunguzie nini ule uzito wa kuzitunza nywele ndefu, ndikawa sawa nazinyoa wakizipunguza. Lakini kwa jumla madamu walifanya hivyo, hawangefanya hivyo leo kama ingekuwa ni makosa, kwa kuonesha kuwa ni jambo ambalo laruhusiwa. Naam. Ama kwa mwanaume ye pia anaruhusiwa sawa sawa kunyoa na sawa sawa kuacha nywele zake ziwe ndefu. Lakini saa akifanya hivyo asifanye kwa kuwa ni sunna, anafanya tu kama nini, ani mapenzi yake. Kwa hivyo hakuna kuwa eti ni sunna kuweka nywele nyingi, wala eti hakuna sunna ya kunyoa nywele, isipokuwa kwenye haji ama umra. Sasa hapo ndio huwa ni lazima. Mtu akienda hija huwa ananyoa nywele kama ni hija ile siku ya Idi ambayo ni yaumu nahri, siku ya 10 ananyoa. Na kama ni umra pia akishamaliza kufanya sa'i ananyoa nywele. Sasa hapo ndio inakuwa nini, ni lazima. Ama ikiwa si hivyo, kunyoa nywele ni jambo ambalo linaingia katika nini, katika mubah. Ano ukinyoa ni sawa na pia usiponyoa pia ni sawa. Lakini sasa kile ambacho kimekatazwa kwa wanaume ni kunyoa kipara. Si vizuri mwanaume kuzoea kunyoa kipara. Kwa nini? Kwa sababu katika alama za makhawarij kumetajwa alama hiyo ya kuwa simahum at-tahliq. Ani moja katika alama za makhawarij ni kunyoa kipara kabisa na bakia bila nywele. Unaelewa? Na hivyo ndio vile sasa inatakiwa mtu ajitahidi, hata akienda kinyozi anaweza kanyoa, lakini amwambia asinyoe kabisa na wembe, akabakia kipara kabisa, kwa sababu ya kule kutojifananisha na wale khawarij. Ingawa siku hizi sijui kama pia siku hizi pia wananyoa kipara, Allahu alam. Lakini zamani ilikuwa nini, moja katika alama zao ni hizo ambazo zimetajwa kwenye hadithi. Sasa kuna jambo ambalo pia ni muhimu, ambalo nini, ni kuwa jambo ambalo pia ni haramu kwa watu wote, ni kunyoa nywele alafu ikawa imebakisha nywele baadhi ya sehemu katika kichwa, na hii inaitwa kaza kama tulivyosema. Hiyo ni haramu kwa wanaume na hata wanawake. Ama kwa wanawake tumesema saa ni haramu hata kunyoa pia kipara, lakini kupunguza ni sawa. Kuweka nywele zao nyingi ni sawa, kupunguza ni sawa kwa masharti mawili. Kwa wanaume tumesema kuwa ni sawa kupunguza na ni sawa kuweka nywele nyingi, lakini kipara si vizuri. Tukisema si vizuri hatumaanishi kuwa ni haramu, lazima tuelewane. Si vizuri kumaanisha kuwa yani si vizuri mtu kuzoea kunyoa kipara kwa sababu ya kuwa nini, ni moja katika alama za makhawarij. Lakini wewe mwenyewe tu kuona kuwa mimi nataka kunyoa kipara kwa sababu moja nyingine, lakini sijifanishi na makhawarij, unanyoa. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu fulani wamenyoa kaza, Mtume akasema kuwa Wanyoe nywele zao zote. An ihliku kulla, akatumia lafdhi ya halq, na halq hapo manake ni kunyoa kipara, ama akaambia ama wache zote. Kwa hivyo ni kunyoa zote ama ni kuacha zote, na hiyo inamaanisha kuwa inaruhusiwa mwanaume kunyoa kipara, hamna shida, isipokuwa tu asifanye mazoea yake. Kwa nini? Kwa kuwa itakuwa anaweza kaingia katika upande wa kujifanisha na Khawarij ambao si watu wazuri. Mlango wa sita, babu sutrati al-mughtasili bithawb. Babu sutrati al-mughtasili bithawb, yani mlango unaozungumzia kuhusu yule mwenye kuoga kujistiri kwa nini? Kwa nguo. An Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Ummu Hani. Na Ummu Hani huyu kama tunavyoona hapa ni binti ya ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu Abu Talib kama tunavyojua ni ami yake Mtume, ambaye huyu Abu Talib ndiye babake Ali bin Abi Talib. Sasa huyu Ummu Hani ni mtoto wa Abu Talib, binti yake, kwa hiyo ni kazini yake Mtume. Annaha lamma kana amul fathi, anasema ya kuwa kulipokuwa ni mwaka ule wa fathu Makka, na tunavyojua sote kuwa fathu Makka ilifanyika mwaka wa 8 min alhijra, ilikuwa fathu Makka. Na katika baadhi ya riwaya za Imamu al-Bukhari amesema kuwa huu wakati ambao anauzungumzia Ummu Hani ilikuwa ni hiyo siku ya fathu Makka, kisha ilikuwa ni wakati wa dhuha, ilikuwa ni wakati wa dhuha ndio haya matokeo yalitokea. Na dhuha maana yake nini? Ukisikia wakati dhuha huwa maana yake ni wakati pale jua linapokuwa limechomoza na likapanda juu kiwango cha mkuki. Yaani kwa ufupi ule wakati ambao sasa ndio mwanzo wa kuruhusiwa kuswali salatu dhuha ama salatu lishraq, kuanzia wakati huo mpaka kabla ya jua kufika katikati, ambayo inaitwa istiwa. Muda wote unaitwa dhuha. Naam. Sasa Ummu Hani anasema kuwa annaha atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ye Ummu Hani alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa bi'ala Makkah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa kwenye nyumba yake, kisha alikuwa huko Makka kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ghuslihi, kisha Mtume akasimama akaenda kuoga. Kwa kumaanisha kuwa Ummu Hani ye alimtembelea Mtume ule mwaka wa Fathu Makka, na ilikuwa ni wakati wa dhuha hapo. Sasa alipofika kwa Mtume akampata Mtume anaoga. Katika ile hali ya kuoga, fasatarat alaihi Fatimatu, Fatima akawa amemstiri Mtume, yani amechukua nguo fulani akawa amemfunika Mtume ili wasimuone Mtume akiwa anaoga. Sasa Ummu Hani alipofika pale akatoa salamu. Akatoa salamu. Katika hii hadithi haikutajwa, lakini katika baadhi ya riwaya nasema kuwa alitoa salamu, akamtolea salamu Mtume. Mtume aliposikia salamu yake, Mtume akamjibu, kisha Mtume akauliza ni nani huyo? Ye Ummu Hani akajitambulisha, akasema mimi ni Ummu Hani. Basi akakaribishwa, Mtume akamkaribisha, akamwambia karibu, sababu alijua kuwa ni binti ami yangu. Sasa Ummu Hani baada ya kukaribishwa anasema ya kuwa akamuona Mtume baada ya kumaliza kuoga, sababu alimkuta Mtume anaoga.
Sasa amekaribishwa, ameketi. Baada ya mtume kumaliza kuoga, Ummu Hani anasema kuwa akamuona mtume, thumma akhadha thawbahu, na mtume akachukua nguo yake, faltahafa bihi, akajifunga nayo. Thumma salla, kisha mtume akaswali thamana rakaatin, raka 8, subhata dhuha, ani swala dhuha. Kwa vikawa kama tulivyosema ilikuwa ni wakati wa dhuha. Kwa baada ya mtume kumaliza kuoga akafanya nini? Akajifunga nguo yake, alafu kisha akaswali. Kwa mahali ushahidi katika hadithi hii ni pale tulipoeleza ya kuwa Ummu Hani anaeleza kuhusu kuwa mtume alipokuwa anaoga hakuwa anaoga waziwazi hivi, bali alikuwa amestiriwa na Fatima, kama anasema fasatarat alayhi Fatimatu, ani Fatima akamstiri mtume wakati anaoga ili Ummu Hani asimuone mtume. Sasa nadhani hadithi hii hakuna haja ya kurefusha mambo mengi kwa hadithi hii, kwa kuwa inaeleza tu yale ambayo pia hadithi ya mwanzo ilikuwa inaeleza kuhusu masala ya kuoga, lakini pia inaeleza kuhusu mtu kujistiri, na nadhani pia katika hadithi ya mwanzo pia tumeeleza jambo hilo. Lakini pia hadithi hii sasa inaeleza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama kutembelewa na huyu Ummu Hani, na kisha baadaye akamkaribisha, licha kuwa wakati huo alikuwa bado anaoga. Kwa jambo hilo pia halina makosa yote. Alafu pia hadithi imezungumzia kuhusu kuswaliwa swala dhuha kwa mtume. Baada ya kumaliza kuoga akavaa nguo yake akajifunga vizuri, kisha akaenda akaswali raka ngapi? 8. Maanisha kuwa salatu dhuha unaweza ukaziswali raka 8, kama vile pia unaweza ukaswali kuanzia raka 2, yote inaruhusiwa. Naam, hadithi inayofuatia ghuslu arrajuli wahdahu min aljanabati wa tasatturi, kuoga mwanamme peke yake kutokamana na janaba na kisha na kujistiri. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fadhakara ahaditha minha. Abu Hurairah mpokea hadithi ambayo imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhakara ahaditha minha, akataja hadithi miongoni mwake. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Mtume huyu anaongea, Mtume anasemaje? Kanat banu Israila yaktasiluna uratan, wale banu Israil walikuwa wakioga tuputupu, yani wakiwa uchi kabisa, tena ule uchi wa mnyama. Jaid. Yandhuru ba'dhuhum ila sawati ba'd, tena walikuwa kioga kila mmoja anaangalia tupu ya mwenzake. Na sawa hutumika kwa maana ya tupu yenyewe, ile tupu kabisa, yani ya kuwa yani kama ni kwa mwanaume tupu ya mbele na nyuma, na kwa mwanamke pia ni hivyo hivyo, wala haimaanishi paja wala haimaanishi labda tumbo, la, haimaanishi ile tupu yenyewe. Sasa wakawa wanaangaliana, huyu anajua mwenzake yuko vipi, mwenzake pia anajua yeye pia yuko vipi. Kwa hivyo inakuwa kila mtu anajijua na anajua mwenzake pia, na mradi ni kuwa mambo yakawa tu yako hivyo. Allahu almusta'an. Wakana sasa hapa tunapozungumzia Banu Israil, Banu Israil manake nini? Banu Israil manake huwa manake ni Yaqub. Israil manake ni Yaqub, kwa Banu Israil manake ni watoto wa Yaqub. Na huyu Yaqub tunamjua ndiye babake Yusuf, lakini babake ni Ishaq. Yaqub babake ni Ishaq, na Ishaq babake ni Ibrahim. Kwa ni kizazi hicho cha nini? Cha mitume. Ibrahim akazaa Ishaq, Ishaq akazaa Yaqub, Yaqub akazaa Yusuf. Naelewa. Sasa hawa waliozaliwa na Yaqub ndio wanaitwa Mayahudi ambao ni Banu Israili. Banu Israili. Lakini sasa hapa Banu Israili huwa ni jina ambalo la kusanya Mayahudi wote. Ingawa hapa mtume anapozungumzia kuhusu Banu Israili hakusudii wote, bali anakusudia wale Banu Israili wa zama za Musa.
Anakusudia Banu Israil wa zama za Musa. Naam. Kwa mtume anasema wakati huo wa Musa hao Banu Israili walikuwa kioga tuputupu. Lakini sasa wakana Musa alayhi salam, lakini Musa alayhi salam alikuwa yaktasilu wahdahu, akioga peke yake. Kwa nini anaoga peke yake? Kwa sababu yeye wakati wa kuoga huwa anavua nguo zote. Sasa ili asionekane, alikuwa anakisha kuwa akioga haogi na mwenzake, ili akivua nguo zake mtu yeyote asimuone. Kwa alikuwa kingoja wale wote wakioga kwa pamoja shauri yao, lakini sasa kisha baadaye wakishamaliza akiona kwa sasa hakuna mtu pale, sasa ndio yeye anafanyaje? Anavua nguo alafu anaoga peke yake, asionekane na mtu mwingine. Na akiona hapo kuna watu na anataka kuoga katua, anaenda pembeni penye hakuna watu, akiwa peke yake sana anaoga huko. Sasa akawa amezoeleka hivyo na wale wenzake, kwa Musa ye kawaida yake haogi na watu, anaoga peke yake. Kwa hivyo alikuwa anajua tu kwa Musa akienda kuoga basi mtu asiende huko, kwa sababu Musa hapendi mtu aende amuone akiwa anaoga. Faqalu, sasa angalia uvumi huo. Mayahudi wakaanza kusema hivi kwa dhana tu, lakini pia kwa sababu ya kumharibia Musa sifa. Qalu, alisemaje? Wallahi, tunaapa na Allah, ma yamna'u Musa, hakuna kinachomzuia Musa an yaktasila maana, asioge na sisi, illa annahu adaru, isipokuwa yeye ani ile sehemu yake ya siri ni kubwa, imefura kabisa ni mpaka sasa ndio sababu anataka tusimuone tukamchekelea. Adar manake kwa Kiswahili huwa wanasema sijui ni pumu ama pumbu, wanasemaje? Pumbu, si ndio? Basi ndio pumbu hiyo. Naam, ama mfuko. Naam, yani mtu ana hiyo. Na unaweza kupata mtu kweli hata bila kuangalia unaweza kuona tu ni ana mzigo kweli umeteremka. Na ni ugonjwa, msicheke, huu ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa, kwa hivyo msicheke kabisa. Yaani itakiwa mtu kama anasikitikiwa, sababu huwa kweli anateseka, ni mtu ambaye aweza kavaa suruali yani. Kwa hivyo itakuwa ni avae kikoi ndio aweze kuwa ni vizuri kidogo, lakini akivaa suruali za kubana hizi anakuwa ni kabisa anajiumiza. Naelewa. Allah tuhifadhi na magonjwa hayo. Sasa wakaanza kumsingizia Musa, eti Musa yuko hivyo. Qala, lakini ilikuwa si kweli, ni uvumi tu wa uongo, kwa sababu ya kutaka kumfanya paka Musa aone kwa kama ni hivyo, ngoja nitaonesha ndio tuone kama ni hivyo. Lakini Musa akasema potelea mbali, semeni mchoke, lakini mimi sioneshi nini vitu vyangu, nitabakia hivyo hivyo. Qala, anasema Mtume, fadhahaba maratan, akaenda Musa wakati mmoja, yaghtasilu, akawa anaoga, fawadaa thawbahu, akaweka nguo zake, ala hajarin, juu ya jiwe. Akachukua nguo zake zote akaziweka juu ya jiwe, kisha baadaye ndio akaanza kuoga. Alipoanza tu kuoga hivi, fafara alhajaru bithawbihi, lile jiwe likakimbia pamoja na zile nguo zake. Na hiyo ni muujiza, ni ajabu. Yaani jiwe litakimbiaje alafu hizo nguo zisianguke? Lakini si tu kuwa jiwe limekimbia lenyewe, ni amri kutoka kwa Allah, kwa sababu ya hikima ambayo Allah alitaka ifanyike. Qala, anasema Mtume, fajamaa Musa biatharihi, ani Musa akawa sasa anaanza kufata hizo nguo tena akikimbia tena mbio kali sana, ili ndio aziwai hizo nguo zichukue haraka kabla ile jua lijafika pale huko kwa watu. Fajamaa Musa alayhi salam biatharihi, akawa Musa anazifata hizo nguo akikimbia kwa kasi ili achukue nguo zake. Yakulu, huku Musa anasema, thaubi hajar, thaubi hajar, yani nguo zangu jiwe, nguo zangu jiwe. Yani wewe jiwe, mbona unapeleka nguo zangu wapi? Hebu sasa unaongea na jiwe itakuwaje ni Musa? Lakini Yani amemaka na anashangaa ni mbona hivyo. Hatta nadharat banu Israila ila sawati Musa, mpaka lile jiwe likafika penye walikuwa Banu Israili wapo, na kwa vile Musa alikuwa sasa haja yake kubwa ni nguo zake, akawa hata hajali na wale Banu Israili, akawa anazikimbiza zile nguo. Banu Israili badala ya kushangaa vipi jiwe linikimbie na nguo ambayo ni muujiza, hao wakasema kwa sasa leo ndio sasa imekuwa nini kile kilichokuwa kinatakiwa kimetokea leo. Kwa hivyo wakawa wanaangalia sasa Musa. Kwa kila mtu akawa macho yake badala kuwa wanaangalia mawe na nguo, vipi mawe yakimbie na nguo zisianguke, au macho yote akageuka akawa ni kwa Musa. Na Musa naye macho yote kwa wapi? Kwenye nguo na jiwe. Basi kila mmoja akamuona Musa na akaona Musa mashallah yuko smart kabisa. Musa yuko smart kabisa, hana doa wala hana kasoro. Qalu, baada kumuona Musa wale Banu Israili wakasemaje? Wallahi ma bi Musa min bas, wallahi tunaapa na Allah, Musa hana kosa lolote wala aibu yoyote, yani hana shida yoyote kweli. Kumaanisha kuwa kumbe ilikuwa tuna uvumi ambao hauna msingi. Sasa jiwe lilipofika pale, faqama alhajar, jiwe likasimama, hatta nudhira ilayhi, mpaka lile jiwe likawa sasa manake ani ni kama la mgoja, ani likawa limetulia pale. Qala, anasema Mtume, fa akhadha thawbahu, Musa alipofika pale akachukua nguo zake akavaa, fatafiqa bilhajari darban, Musa akawa sasa ameanza kulipiga lile jiwe kwa uchungu na hasira. Qala Abu Huraira, anasema Abu Huraira ambaye ndio mpokezi wa hadithi, wallahi na hapa na Allah, innahu bilhajari nadabun sittatun, hakika kwa hilo jiwe kuna alama sita au sab'atun ama saba, darbu Musa bilhajar, alama ambazo zote hizo ni kile kipigo cha Musa kwa kupiga hilo jiwe, yani alama ambazo zilitokamana na vile Musa alikuwa akipiga jiwe hilo. Sasa hebu shangaa, ikiwa Musa anaweza kapiga jiwe mpaka likawa na alama, je, akipiga mwanadamu huyu mwanadamu atakuwa na nini? Lakini hiyo si mada. Mada kubwa ni kuwa Musa ashapata nguo zake, Banu Israil washamuona Musa wakajua hakuna shida, na ule uvumi sasa umefika kikomo, na hilo ndio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka lifanyike ili Musa aweze kusalimika na tuhuma za uongo ambazo walikuwa wamezieneza. Na hii hadithi ndio inazungumzia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikizungumzia kwenye Quran. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabara'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Ani enyi mlioamini, msiwe kama wale ambao walimuudhi Musa. Kumuudhi vipi? Kwa kumtuhumu na tuhuma za uongo ya kuwa yeye ana mzigo mkubwa, na kisha Allah akamtakasa kwa tuhuma ambazo alimtuhumu nazo. Allah akamtakasa kwa njia hii ambayo sasa imeelezwa na Mtume kwa hii hadithi. Akamtakasa vipi? Lile jiwe likawa limeenda mpaka pale, wale wakashuhudia, wakajua kuwa hakuna shida yote kwa Musa. Kisha Musa akachukua nguo, nikawa ndio mwisho wa uvumi huo. Lakini sasa hii hadithi pia inatufundisha ya kuwa mtu akiwa ni mlinganizi na ni dai, kutokea wakati mwingine wale maadui zao katika dawa wakakusingizia baadhi ya mambo ambayo wewe una hakika ya kuwa uko mbali na hayo mambo na hizo tuhuma. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa wakati mwingine ni tuhuma ambazo hauna njia ya kuwadhihirishia kuwa hauna tuhuma hizo, wabakia tu wamomba Allah ili Allah aweze kukutakasa na tuhuma hizo, kwa sababu ya kuwa wanadamu, ukisema kuwa ujitakase na hao, unaweza pia ukawa tena unajitia katika nini, madhambi mengine. Sasa mfano kama Musa angesema kwa sababu mmenituhumu vya kutosha, sasa njooni nyote itaneni, alafu nioneshe, alafu sasa kila mtu aseme kwa shida iko wapi.
Ingekuwa pia anajiingiza katika nini? Kosa lingine ambalo haifai mtu kuonesha wenzake nini uchi wake, jambo ambalo Musa hangestahili kufanya. Lakini sasa je, angetumia njia gani ili kujitoa katika tuhuma hizo? Tafadhali, hakuna njia nyingine. Sasa ndio Musa tukaona kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akachukua jukumu la kumtakasa Musa ili tuhuma hizo ziishe, na kweli zikaisha. Ama kuhusu dai, ukitumiwa na jambo kama hilo, wewe subiri, hakuna jambo lingine. Kwa sababu Musa hata kabla ya kutakaswa na Allah kupitia njia hii, yeye alichukua nini? Msimamo wa kusubiri na kuvumilia hizo tuhuma ziendelee, lakini yeye ana msimamo wake hivyo hivyo, hakubadilisha msimamo kwa kuwa sitaoga na nyinyi, kila wakati ninapotaka kuoga nitoga peke yangu. Jambo la kwanza ambalo ni faida kubwa tunaipata kwenye hadithi hii ni sifa njema ya haya. Ni sifa njema ya haya. Na hii ni sifa ambayo mitume wote walikuwa na sifa hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu mitume wote na sifa hii ya haya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifu wenye haya na akahimiza Waislamu wawe na haya. Bali Mtume akasema haya ni sifa, yani ni moja katika shubatul iman, alhayau shubatun min alimani. Kwa hadithi maarufu zaidi Mtume anasema al-imanu bid'un wa sabuna shuba, fa'alaha kalimatu la ilaha illallah wadnaha imatatul adha anit tariq. Kisha akasema wal hayau shu'batun minal iman. Naam. Kisha akasema ya kuwa pia Mtume akasema kuwa haya haileti isipokuwa khairi tu, alhayau la yati ila bil khair. Lakini sasa Mtume mwenyewe mbali na kueleza jambo hili la haya kwa Waislamu wao inalo, ye mwenyewe pia alikuwa ana haya zaidi kama masahaba wanavyoeleza, zaidi ya nani? Zaidi ya hata msichana ambaye ni mwanamwali ambaye bado hata hajajua wanaume, vile huwa ana haya hasa hasa anapokuwa pale nyumbani kwao, anapokuwa na lindo na anachungwa. Wasichana wa zamani hao. Siku hizi unaweza kupata msichana anaitwa mwanamwali, lakini haya ndio hizo ni za kubambanya tu, hana kabisa chochote. Allahu musta'an. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa haya wanawake wa siku hizi ni mambo haya ya mashule. Shule ni moja katika moja, yani sababu kubwa za kuwatoa wasichana wa Kiislamu haya, sababu wanafanya kuwa shule ziwe ni mchanganyiko wa wanaume na wavulana. Tena wanafanya mtindo wa kuwa eti msichana akae na mvulana kwenye deski moja. Sijui siku hizi kama imeisha, lakini zamani ilikuwa ni hivyo. Kwa hivyo kama ni msichana mmoja, wavulana wawili kulia na kushoto, na kama wasichana wawili basi mvulana mmoja katikati. Sasa naambia hapo haya itapatikana wapi? Haya, mbali na hivyo pia wakienda sasa katika michezo, eti wanawake pia wanaambiwa pia wacheze mpira wa miguu. Sasa haya itapatikana wapi? Na mpira wa miguu tena ukiambiwa wacheze, si tuwacheze wakiwa na madera zao na majilbabu zao, wanaambiwa wacheze wakivaa vinyasa kama wanaume. Sasa hebu niambie. Alafu eti wanaume sasa waende washangilie mpira wanawake na wanawake wakashangilie mpira wanaume. Sasa wewe niambia, hata kama kweli wewe ni mwanaume na umeenda kushangilia mpira wa mwanamke, utashangilia mfano kama boli imepigwa na ikawa sasa wanang'ang'ania kwenda kufunga, wengine wameanguka, wengine ndio hao wamepiga hedi, wengine wamefanyaje. Wewe utaangalia mpira ukipigwa ama utaangalia ule mguu uliopiga mpira? Na kisha ukiona kuwa mathalan maskini amepigwa ameumia na amevaa kinyasa, sasa hebu niambie, sasa akianza kushika mguu wake kuwa ameumia, macho yake atakuwa anaangalia penye ameshika ule mguu ama macho yake atakuwa anaangalia kwingine ambapo hakukushikwa, ili utaka kujua kuwa kulikoni. Yote hayo nini? Ni mambo ambayo yanatoa haya. Mmoja katika wasimamizi wa mpira wa dunia mzima, kama sijasawa anaitwa Sepp Blatter, alisema kuwa yeye miongoni mwa mambo ambayo anaona kuwa kabla hajaacha hiyo kazi yake, sababu nasikia sana imebadilishwa. Sasa Alisema wakati huo ya kuwa yeye ameona kuwa mpira wa wanawake ulimwengu mzima hauna mashabiki wengi kama vile mpira wa wanaume una mashabiki mengi. Sasa akawa na eleza vipi watafanya mpaka pia mpira wa wanawake upate mashabiki wengi wa kwenda kuangalia. Akasema yeye maoni yake anaona kuwa wanawake wakienda kucheza mpira wasivai kama wanaume. Sababu hiyo ni moja katika sababu ambazo zinafanya mpaka mashabiki wapungue. Sasa wavaaje? Yeye akasema kuwa ati anapendelea wanawake wakienda kucheza mpira wavae kama vile wanawake huwa wanavaa wakienda kukimbia mbio. Sijui kama mshawahi kuona wanawake wa mbio vile wanavaa. Anavaa kitu ambacho ni kama wenyewe wanasema bikini yani. Yaani kabisa hakuna kilichobakia isipokuwa nini? Basi. Sasa ili nini? Anasema eti ili wavutie wanaume kwenda kuangalia. Sasa hapo atakuwa wanavutia wanaume kwenda kuangalia mpira kuchezwa ama kwenda kuangalia nini? Mengine ambayo si mpira. Yote nini? Ni kuondoa haya kwa wanawake. Allahu musta'an. Kwa ndio sababu yani kwa hakika ni vile tu basi ni ibtila tumepata, lakini kwa Muislamu leo kama ana uwezo ni vizuri asipeleke mtoto wake wa kisichana hizi shule za kikafiri hizi, bali akiweza atafute shule ya Kiislamu aweze kumpeleka msichana wake. Hata kama hiyo shule ya Kiislamu watakuwa wanafundisha kizungu. Kizungu si makosa kufundishwa, ama hesabu, ama kufundishwa nini, masomo hayo hayana makosa. Makosa nini? Ni zile tabia ambazo wanalea nao watoto katika mashule hayo ambayo ni ya kikafiri. Naelewa. Lakini mashallah siku hizi kuna shule ambazo ni za Waislamu na pia wasimamizi ni Waislamu na pia hapo ndani kuna masomo ya Kiislamu, zina afadhali kiasi. Zina afadhali kiasi, ingawa pia ni hivyo hivyo, matata hayakosekani. Jade. Kwa nadhani hili ndio fundisho kubwa la kwanza katika hadithi hii. Ni fundisho la mtu kuwa na haya. Jade. Sasa hapa katika hadithi tulisoma fi qawlihi, kwa kauli yake, wakana Musa, na alikuwa Musa yaghtasilu wahdahu, akioga peke yake. Hii ina maana gani? Ina maana kuwa kana yaghtasilu wahdahu wa huwa aryan, alikuwa akioga peke yake akiwa uchi. Kwa sababu angekuwa anaoga na ana nguo, ilikuwa hakuna haja ajifiche. Kwa sababu kinachofanya ajifiche nini? Lakini kilichokuwa kinamfanya ajifiche ni kwa sababu ya kuwa alikuwa akioga anabakia uchi. Sasa na hataki aonekane akiwa yuko uchi. Kwa hivyo hapo kuna dalili gani? Kuna dalili ya kuwa mtu akioga anaruhusiwa kuvua nguo zote, alafu ndo aanze kuoga anapokuwa yuko peke yake mahali ambapo haonekani na watu. Na hiyo ndio kauli ambayo maulama wote wa madhehebu nne wamesema, Abu Hanifa, Malik, Shafi na hata Ahmad, kuwa yaruhusiwa mwanaume na hata mwanamke wakati anapokuwa anaoga aoge bila nguo yake akiwa yuko peke yake. Kinyume na vile wengine wanasema hapana, hata ukioga lazima uoge na nguo zako. Kwa sababu ya nini? Yaani wale mashetani watakuwa na kuona. Sasa itakuwaje uvue nguo zako zote? Sasa kama ni kuvua nguo, eti usivue nguo kwa sababu mashetani wanakuona. Pia mbona usiende haja ukiwa na nguo kwa sababu mashetani wanakuona? Kwa sababu kwani ukivua tu nguo ukioga ndio wanakuona, na ukivua ukienda haja hakuoni. Lakini sasa sisi tunasema hivi, ni kuwa lengo la kuoga bila nguo ni ili ujisafishe mwili mzima. Sasa penye umevaa nguo utajisafisha vipi? Lakini pia hiyo ni kama kujitia uzito katika kuoga. Hata kama utasema kwa basi nitakuwa naingiza mkono huku na kule na kule, kwa nini sasa yote hiyo? Kisha hiyo nguo ambayo unasema kuwa nitakuoga nayo, labda wewe ni mtu ambaye Allah amekujalia una nguo moja peke yake. Sasa ukishaoga nayo na ishaliweka maji, utangoja mpaka saa ngapi ndio ikauke tena uivae? Na kuna watu wengine ambao wanaishi maisha hayo kuwa hiyo nguo yake ambayo inaitwa nini? Kauka ni kuvae. Ana akivaa nguo ikichafuka anaivua nini? Anaifua ile baadaisha, alafu anaikamua vizuri kabisa ili ndio ikifika asubuhi imekauka tena ivae. Ukamwona hiyo nguo kila siku unashangaa na hiyo nguo mbona ichafuke, lakini yeye mwenyewe ameshajipangia timetable ya kufua hiyo nguo. Kwa sababu gani? Ni hiyo hiyo. Sasa je, ukimwambia huyo kuwa aoge nayo, labda anaoga mchana, ikishaloweka avae nini ndio tena atembee? Kwa maana hiyo ni kuwa hiyo ni uzito.
Ni uzito ambao hauna sababu yote na hakuna dalili ambayo inalazimisha hivyo. Kwa hiyo ni ruhusa mtu kuoga bila nguo, bila ya nguo. Ama kuhusu masala ya mashetani, utasoma dua, na Mtume anasema kwa ukishasoma ile dua ya kuingia chooni, wakati wa kuingia chooni wa mashetani hawakuoni. Kwa hilo jambo halifai kumtia mtu wasiwasi wala shaka yote. Hii hadithi sasa inatufundisha makosa ambayo yanafanyika zama zetu za leo, watu kuenda beach. Huko beach inavyosemekana kwa watu wakienda, kuna wale ambao wanabakia hivyo hivyo, wanabakia hivyo hivyo kwa sasa wale wasiokuwa na dini. Lakini sasa wale ambao wana dini pia, ukishajua watu wako hivyo, ni vizuri ujitenge na sehemu hizo ambazo watu wanabakia hivyo hivyo. Wewe ni mahala ambapo hata kama kuogelea ni sawa, lakini wewe peke yako, ama unajua ule muda ambao watu hawako huko, unaweza ukaenda kuogelea, kwa sababu kuogelea hamna makosa. Makosa ni ile kuwa mahala ambapo kuna watu ambao wako uchi uchi, hapo itakuwa ni makosa. Kama vile wewe ni makosa kuonesha watu uchi wako, wewe pia ni makosa kuangalia uchi wa wenzako. Naam. Naam, hadithi inayofuatia naona muda umeyoma sana, hatuwezi tukaisoma hiyo hadithi tukaimaliza na tukaeleza faida zake. Kwa insha Allah taala tutaisoma kwenye kikao kinachokuja. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.